Just wait, hold a minute, I'll call you. Yeah, thank you.
Yes, Madam Ann.
Hey, fine.
Habari ya asubuhi.
Hey, mzuri sana.
Umelala vizuri?
Nimelala vizuri. Yeah.
Basi mimi nimeamka hivi nikiwa hivi niko leo.
Leo.
Nimekasirika ile baya.
Ai, kukasirika.
Nimekasirika.
Tena.
Niko hapa ukuja kukuaga. Mimi naenda kuondoka.
Kuacha job.
Naiacha.
Haya, kwani ulifikiriaje jana?
Kwa maana wewe hujaona mtu mwingine tumekuja juzi hapa na tumekuja tumekuwa wakubwa kuliko sisi.
Wacha nikwambie. Hiyo jambo nimeliwaza.
Mimi
Watu wengine wamekuja the other day.
Aha.
Na tumekolea katika hii kazi.
Karia tumezeekea hapa.
And then ndio wanapoa kuwa wakubwa kutuliko.
Ndio wanakuja kutuangalia.
Ai, Mimi nakusupport.
Hii ndio barua. Nataka Nataka kuingia hapo saa hii.
Umeandika tayari? Hata mimi leo usiku nikimaliza hii job nitaandika yangu.
Wacha tu.
Hata mimi nimedecide kuiwacha.
Si huyu mkubwa wako.
Hako, yes, in the office.
Wacha niingie huko saa hii tumalizane na yeye.
Enda tu no. Ah, sawa.
Yes.
Yes, Mr. Josephat.
Bwana Karema.
Nimekuja.
Yeah, karibu.
Nakuja kuleta barua ya kuacha kazi.
Okay, barua haina shida. Shida kwanza ni nijue shida ni gani. What's the problem?
Mimi kubwa nimekuwa hapa kwa miaka nyingi sana.
That's true.
Na nyakati zote ambazo nimekuwa pahali hapa, cha kwanza nitolee kofia. Sijai ona ya kwamba umenipa hata cheo kubwa. Lakini watu wengine wamekuja tu juzi hapa. Umekuja wamekuwa kubwa hata kuniliko.
Okay. Nimekusikia. Hebu kaa chini kwanza. Just have a seat first.
Asante.
So what's the main reason?
Hebu nikwambie Mr. Josephat. Huyu Faith amekuja juzi. Hata hajasoma vyenye ambavyo mimi nimesoma. Umekuja akawa mdogo wangu. Lakini saa hizi naona ya kwamba amekuwa yeye ndio na ako juu yangu zaidi. Mimi sitaweza kuendelea katika kazi hii.
Okay. Now, okay, haina shida kuacha kazi, lakini kabla uende nataka kupatia one more assignment. Assignment moja peke yake. Nataka hata kupatia peke yako. Kidogo. Come to my office in a moment. Nimemuita Faith. Nataka kuwapatia an assignment pamoja tu. Alafu uende. Is that okay with you?
It's okay.
All right. Let her come. Yes.
Hello, sir.
Yeah.
You have called me.
Yeah, good morning.
Good morning, sir.
Faith and Joseph, I want to give you an assignment. Yeah, so I want to disrupt your normal schedule and give you some assignment. Now, you know we've had some guests, important guests in this hotel.
Okay.
And tomorrow wanapaswa kutoka hapa Nakuru waende Nairobi, right? Yeah, they not be using our means, our vehicles. I want them watumie za nje.
Okay.
Sawa sawa. So I want you to go and find out ni gari gani wanaweza wakatumia.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Yeah, ukipata information just come back.
Sir,
Okay.
All right.
How many are they?
13.
Okay.
13.
Yes.
Uh-huh.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay, sir.
Yeah. Welcome.
Thank you.
Niachie tu hiyo. Barua niachie. Kofia unaweza enda nayo. All right. Yes.
Manene nimerudi. Gari ambayo nimepata ni Probox ya rafiki yangu who is my uncle.
Okay.
Ambaye hawezi kutufail. Ameniambia kwamba tutamwekea mafuta 2000 alafu tumuongezee hiyo ngiri. Alafu itabeba watu 8 na wawili wawekwe boot. Alafu sasa imebaki watatu. Kuna mtu hapo na duthi. Hawatabebwa na hiyo duthi. Anabeba watu hiyo. Kwa hivyo ni vizuri wabebwe na hiyo. Si ni kweli wanaenda nyumbani kwao. Already tatu tumemalizana na hao. Wametuachia kile wametuachia.
Tuache wabebwe, itakuwa ni vizuri.
So mmeagree anaweza kuwachukua saa ngapi?
Saa sijakumbuka kumuuliza masaa.
Okay.
Si wacha niende nimuulize masaa ama namna gani?
Enda muulize masaa kwanza.
Wacha nikuje haraka haraka.
Yes.
Mkubwa.
Usharudi tena.
Kwanza wacha nikwambie. Nimepata mambo mengine mazuri kuliko hata yale.
Ah.
Ambapo hapo ni pazuri. Kwa sababu nimepata lori.
Okay.
Lori iko na trailer. Na hii lori wamama, kwa sababu wamama hawezi kubali kukaa nyuma kwa lori. Nimeona wamama wakae hapa nyuma, hapa kuna cabin, watakaa hapo wamama kama 7 watakaa hapo na wakae kama wamelala, na pia wazee wakae butu, wakikaa kule nyuma itakuwa vizuri. Na unajua namna gani mdosi? Wanatudai hiyo kikenge peke yake. Kwa hivyo hapo ya macho itapatikana.
Okay. Sasa umejua ni wamama wangapi tuko nao na ni wazee wangapi tuko nao?
Wamama walikuwa wamekuja wamama wangapi? Walikuwa wamekuja wamama 8.
I don't remember telling you the group, the specific group. Okay. Kaa chini. Yes.
I'm sorry boss, nimekawia.
Okay.
Nimeenda na nikafanya investigation kwa kampuni kama nne ama tatu hivi.
Yes. All right. Okay.
Na kuna you can look at this. Kuna kampuni nimeenda kama kampuni tatu hivi.
Okay.
Nikaenda kampuni ya KK Safari. Wakati nimeenenda katika hiyo kampuni nikakuta ya kwamba wanalipisha 600.
Yeah.
Kwa hiyo 600 nikaona ofa zao si poa, sababu wamesema ya kwamba watu ambao wanataka wa travel waende Nairobi watoke hapa waende mpaka kampuni yao. Mimi nikaona kwa stage.
Kwa stage.
So nikaona nikaenda kwa hiyo ingine TY.
Okay. Naona TY hapa.
TY wanalipisha 500. I think they are the cheapest. But kulingana na venye nimeona ni ya kuwa watawaweka na hawatawarudisha na ni 5 500.
Okay.
Nikaona nikaenda kwa CC Safari.
Naona sisi hapa.
CC Safari nikaona wanalipisha 700.
Yeah. Okay.
700 nikakuta service zao ni favorable, ni kwa sababu katika hiyo 700 kuna maji, kuna juices mpaka wafike.
Okay.
Alafu watawagoja mpaka wawarudishe mpaka to their destination na watawakujia kwa hii kampuni yetu.
Okay.
So nikaona sisi Safari ni kama itafaa zaidi.
Okay, so well, I see. Yeah, this is good work. Yeah.
So boss, hata nimeweka hapa for more details, nimeweka hapa.
Oh. Yeah, okay, you even saved the soft copy.
Yeah.
All right. Well, that is good work.
Yeah.
Good work. It's good that Faith is still here. Now, are you still willing to resign?
Wacha nisi by now. Wacha tu.
Mr. Kerema? I believe now unaona ni kwa nini watu kama Faith wanakuja wanapandishwa vyeo. Watu kama wewe wakati mwingine wanabaki pale pale. Na ni vile huwa the scheme hairuhusu, otherwise some of you would have been downgraded. Sio tu remain in the same position, wengine hata mshahara inapaswa kushuka. Now, I did not give Faith a flash disk aniletee that information. Lakini aliona ni vema ailete. Alienda akakaa chini, na ndio maana wewe labda ulikuwa unashangaa ameenda wapi, kwa sababu anajua kwenda an extra mile. So Faith, continue the good work.
Thank you.
And you continue this, I promise you that you'll go places.
Thank you.
Mr. Kerema, you continue in the same way you are working, and I promise you that we may replace you with some other people.
Yes, sir. Oh my God.
So you must learn to go an extra, an extra.
Miles. Miles, yeah. I work on.
You respect. Ya, chukua hizi zikikaa hapa naweza fikiria hata nizitumie.
I work on, sir.